Ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya hapo siku ya jana kuweza kuzindua jezi zao rasmi kabisa, basi hii siku ya leo wamekwenda kucheza mchezo wa kirafiki ambapo Yanga wameenda kupata ushindi mkubwa sana hii siku ya leo, ambapo wameweza kuigaragaza Transist Camp kwa goli 5-1. Mchezo huo umekwenda kuchezwa kwenye kambi ya Yanga iliyoko Avic Town, mitaa ya Kigamboni kule ambako mchezo huo ndiko ambako umekwenda kuchezwa na Yanga kuweza kupata ushindi mkubwa kabisa wa goli 5-1, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa wa kirafiki tokea wameweka kambi yao kule Kigamboni. Na magoli hayo yamekwenda kufungwa na mchezaji mpya Stephane Aziz Ki ambaye amekwenda kambani hii siku ya leo, ambapo mchezaji huyo ni mchezaji mpya kabisa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini goli jingine limekwenda kufungwa na Mkongo Heritier Ebeneza Makambo ambaye naye pia ameweza kufunga goli moja. Lakini ni yule yule mchezaji ambaye ana moto kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga ni Fiston Kalala Mayele, ameweza kuingia kambani mara tatu na kuweza kuhitimisha basi hesabu ya goli 5-1 kutoka kwenye klabu ya Transist Camp dhidi ya Yanga, ambapo Yanga wameweza kupata ushindi mkubwa sana hii siku ya leo. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho Yanga wamekwenda kukifanya hii siku ya leo, ukiwa ni siku ya kwanza kuvaa uzi mpya na ndiyo siku ya kwanza kuweza kupata ushindi mkubwa sana wa goli 5-1 dhidi ya klabu ya Transist Camp? Basi acha komenti yako hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Uchambuzi TV, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24 tunapokuwa tunaziachia hewani, wewe utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Asante sana na hatukutane wakati ujao.